Wanapigwa 1-0. First loss.
Champions League is back.
Yes.
The same same Arsenal inaenda kupatana na Inter Milan.
Hawezi win hata huko. Wacha hiyo toa kwa akili. Usi wako San Siro? Ama uko wapi?
Si ni San Siro.
Hawezi win hapo, kwani wana winning hapo sina wanapiga one accordingly. Kama wana draw wana struggle hivi. Kama si Chelsea kupata maplayers wako hawangepata tapo wao.
So unajaribu kusema Arsenal inaenda kupata their first loss in the Champions League this season.
Si ndio? Kwani kuna wanaweza piga nani tena? Si ni Inter Milan. Wanaenda ku lose.
Who are your players to watch kwa hiyo game basi?
Players kuwatch, tuko na Martinez ule wa Inter Milan na huyu Thuram.
Marcus Thuram.
Na tuko na Mkhitaryan.
Mkhitaryan pia bado ako ndani.
Mambo iko sawa. Hapo ule jamaa aliko Kahaglonoglu. Si yako? Ule anakaa Bruno.
Calhanoglu ako.
Kahanaglu.
That one.
Huyo.
Acerbi pia ako.
Huyo.
Unakumbuka alifunga Barcelona?
Huyo. Hata usiseme sana. Mambo iko sawa hapo.
Ni kama utauza woga.
Wanapigwa 1-0. First loss, alafu wanarudi kwao, wanakaa hapo wanangoja kupigwa tena na Manchester United.
Wanangoja tu siku mbili, siku tatu kwa.
Hata wakai. Lakini Man U inafanyia watu mbaya. Hata sasa mtu hajaipigwa kwao. Alafu ndio kuwa wa kwanza kuipiga.
Umesema they were just
Ati they were just unbeaten they met Manchester United.
and until It's about to go down.
It's about to go down. Ni mbaya hata Man City walienda game 13 unbeaten. Ati wanapiga watu.
Until they met
Carrick ball. Hii Carrick ball ndio mbaya. Sisi ni mambombo tunapiga online.
Wewe uchezangi by the way.
Sisi tunacheza tu mambombo, tunacheza na mambombo online. Lakini ball ni ya Carrick anapanga.
Sasa basi patane full time.
Unaona? Ball ni ya Carrick anapanga, unaona?
Wanangu, mimi nataka mtulie, kila mtu atafagiliwa na Arsenal. Mimi nataka mwambie mchill. Si David Raya alikuwa na save of the month against Brighton ile yenye karibu tufurahie. Nataka mchill hapo San Siro, mambo ni mambo kila mtu atapigwa na Arsenal. Kila mtu atapigwa na Arsenal. Mimi uzuri ya kunipiga, lakini kila mtu atapigwa na Arsenal. Alafu pia toa Man U. Si wamesema wanataka Champions League, wanataka Premier League. Si tunawapatia. Si kila mtu anataka kuwapatia Arsenal hizo vikombe zote. Haya, si bora the end of the season tunajua tu ni Morocco kama kawa. Mama.
Bwana, najua vizuri mafans wa Arsenal leo hawako serious na hii game ya Inter Milan. Najua hii game ya Inter Milan ya UCL, mafans wa Arsenal hawako serious nao sana. Game ambao wako serious nao ni ile ya Sunday. Ile ya Sunday. Ile timu inachezanga mara moja kwa SuperSport. Ile timu inachezanga mara moja kwa SuperSport every week. Hiyo ndio tuko serious nayo. Mimi kama fan wa Arsenal hata leo tukiwin, leo tukipiga Inter Milan, point tatu tupatie Chelsea bwana. Saa zingine pia ni mzuri kufanya charity work. Tupatie Chelsea point tatu wamalize top 8. Lazima pia wamalize top 8 Chelsea. Si Chelsea ndugu yetu. Si ndugu yetu. Yes, sisi tuko serious na game ya Sunday. Hii ya Inter Milan ya leo hata ndio tunachukua. Kwani nani number 1? Kwani timu gani number 1 pale UCL? Pale UCL sasa tuko number 1 bwana, imeshaisha hii. Top 8 ni muhimu. Top 8 tumesha donjo. Ile ya Sunday ndo ni mbaya. Ile ya Sunday ile. Ile ya Sunday timu wanachezanga mara moja. Na kupigwa Emirates ni ngumu. Kupigwa Emirates, maybe picha bwana, maybe picha, maybe selfie na maybe nini? Maybe salute bwana. Team ni hii. Team ni hii siku zombo.
Halo. Inter Milan versus Arsenal. Najua kuna wase wajinga wa Man U, wa Chelsea, wa Liverpool wanajidanganya ati Arsenal ita lose leo. Arsenal inashinda game ya leo. Itakuwa na comfortable win. Mimi nataka timu za England zishinde. Wewe kama una kazi ya timu za England Champions League, shauri yako. Mimi nataka timu yote ya England yenye iko huko ishinde. Arsenal tushinde hii. Pia Man City tunashinda hii. Timu za England ziende. Wewe kama una kazi ya Arsenal, shauri yako.
Hata nisikize. Tuko na Inter Milan, same na Nottingham Forest. Anza na Eze, watu ambao wanajua kufungua. Anza na kina Merino.
Match pale Champions League is back, yeah? And Arsenal is traveling to San Siro pale Italy. Kuenda kupatana na Inter Milan. Hiyo game itakuwaje?
Pale pia na watu wa kudefend. Naambia tu Arteta mapema. Hata nisikize. Tuko na Inter Milan, same na Nottingham Forest. Anza na Eze, watu ambao wanajua kufungua. Anza na kina Merino.
Eze si ameingia kwa hiyo game tukaona
Eze ameingia masaa za mwisho amejaribu. Amejaribu aanze tu game. Mimi nacheza low block. Arsenal aeke Eze, Merino, watu wako sharp kiakili. Si watu wasiaka siaka kama watu wa Manchester kama Martinelli. Martinelli angekuja second half angejaribu. But haizi anza game watu wanacheza low block.
So what should you expect out of this game? Score prediction?
Sile ni low block Inter Milan, sile ni low block Inter Milan. Ikienda mbaya sana ni 0-0. Na ikienda vizuri ni Arsenal 2-0 ama 1-0.
Lakini ungetamani sana Arsenal ishinde hiyo game.
Si lazima, hatujapigwa EPL ni UEFA.
Saa hii najua kuna mafans wa Mama Esther United, mafans wa Chelsea, mafans wa Man City, mafans wa Liverpool wako mahali ati bwana wanaongojea ati Arsenal kesho ipigwe na Inter Milan. Wameenda wameshikana, wako pamoja, ati hiyo ndio kazi wanafanya kesho. Bwana, msinifanye nicheke bure, eh? Ati ukazi Arsenal, hii Arsenal moja ipigwe hii. Hii Arsenal ya Declan Rice, hii Arsenal ya Zubimendi, hii Arsenal ya gafa wetu Arteta, hii Arsenal moja yenye ni moto saa hii. Bwana, hiyo ni kama kukua jobless bana. Utajimaliza na stress.
Utajimaliza na depression. Hii Arsenal ya sasa hatupigwi. Kwanza kwa Champions League, nataka unikumbushe mara ya mwisho uliona Arsenal ilipigwa kwa hiyo Champions League ni lini? Ni lini? Ndio uniambie unataka kukaza saa hii. Bana, sisi saa hii tuko wabaya bana. Na nakuambiaga kila siku, kama ni mbaya ni mbaya, hata ukaze aje. Kama ni mbaya ni mbaya.
Hey, Emmanuel Akanji. Kuna mambo yenye Emmanuel Akanji ameongea si poa. Emmanuel Akanji amesema ya ogopi Arsenal na Arsenal ni timu ndogo. Na mkumbuke huyo Emmanuel Akanji aliepa Man City juu Arsenal ilikuwa imewapeleka na pressure mingi. Akaamua aingie huko Inter Milan. Akaamua aende ajifiche mambo ya Inter Milan. Tumemfuata hadi huko. Leo ameongea uchafu, anasema ati Arsenal ni timu ndogo na hata haizi ogopa Arsenal. Akiitwa anytime anaweza cheza against Arsenal. Ati akiamshwa tu hivi anavaa boots anaenda kucheza na Arsenal. Ati hiyo game ni ndogo. Akanji, unajua kitu yenye unaongea kweli? Arsenal kwanza tuko na revenge, inafaa tupige hiyo Inter Milan. Na ni leo, si ati ni siku nyingine, ni leo tunapiga Inter Milan. Na tunachukia sana watu wa Man City. Yo inafaa ajue tunachukia sana watu wa Man City. So Akanji, mambo yenye ameongea leo, Arteta fanya mambo yako. Arteta na vijana wake fanyeni mambo yenyu bana. Huyu jamaa hizi ongea hivyo alafu tuendelee ku entertain vitu kama hizo. Yaani wanatudharau hivyo. Leo lazima Arsenal tushinde na tunashinda na more than 4 goals.
Champions League, Inter Milan against Arsenal, eh? Pale ni San Siro, eh? Pale ni San Siro, pale tunajua Arsenal hachukuangi point. Pale Arsenal hachukuangi point. Kuchukua point ilikuwa ni 2007. Mafans wa Arsenal wakuwa jeshi na kikombe, wakuwa jeshi na kikombe 2007 ama 2005. Huko walishinda San Siro, eh? Hapo najua hii game wanangoja tuwakazie, lakini sisi tunawaambia hivi, sisi hatuna nguvu ya kuwaste. Sisi hatuna nguvu ya kuwaste ya kukazia Arsenal. Arsenal wewe tunajua una lose. Tunajua una lose. Lautaro Martinez najua ako pale. Akan ako pale manze. Haina anataje wengi mtakimbia. Haina anataje wengi mtakimbia. Lakini Arsenal sisi hatuwakazii. Nyinyi msha lose wenyewe. Mnadhani ile Nottingham. Mnadhani ile Nottingham Forest. Ile pale kama Forest ilikushinda ni San Siro. Ni San Siro. San Siro pale manze, pale ni fortress. San Siro pale kuna kuchukua point. Anyway, Inter Milan hata mtu surprise tu, mtu surprise. Hasa tuweze wakazia hiyo nguvu tulimaliza. Hiyo nguvu tulimaliza, hata tuna inayobakia saa hii ni kusupport timu kubwa Manchester City na kusupport ndugu yangu akushinde weekend nichukue hizo point.
Kesho Inter Milan itakuwa ikikaribisha Arsenal kwao nyumbani. Na hii ni kati ya zile mechi ngumu sana ambazo watu wanatarajia pengine Arsenal inaweza feli ama Arsenal inaweza enda ndivyo sivyo. Yeah. But mimi nitawaambia guys, nilishawaambia na nilishawawarn. Arsenal this season inabeba vikombe mbili mzito. Vikombe mbili mzito. Na nikawaambia kwamba Arteta anavunja rekodi kuwa kocha wa kwanza kubeba kwa mara ya kwanza, yani kuwa kocha wa kwanza kubeba UEFA Champions League at the same time akiwa escorted na Premier League, at the same time akiwa na tubonus twingine. Arteta, mimi niko prepared kwa Arteta kwa sababu Arteta is going to shock the world and I warned you about that. So this game against Manchester United iko kwa damu sana. Against Inter Milan against Arsenal ni mechi ngumu ndio, lakini hii game Arsenal win or draw. Arsenal win or draw. Is either Arsenal atapiga mtu ama wa draw. Arsenal atapiga mtu ama wa draw. So Arsenal x2, Arsenal iko sawa. Arsenal anaweza win ama draw kwa hii game. Na natarajia kama Gyökeres, Victor Gyökeres, barakoa, kama atacheza atafunga hiyo game. Victor Gyökeres yeye assignment yake ni kufunga kwa UEFA. Hiyo ndio assignment yako nayo. Na Victor Gyökeres anaweza kuwa na mabao mengi sana kwa UEFA akicheza. So kama Victor Gyökeres ataanza hiyo game, kusema tu kweli Inter Milan watalimwa vizuri. Gyökeres lazima aweke bao. Tungoje after kesho jioni tukutana hapa. Arsenal to win or draw against Inter Milan.
We are not afraid anymore. Until you wake up, we will fight for you. You keep on sleeping, but the day you will wake up, we will fight for you. We are the
Arsenal against Inter Milan. This is my prediction ya hii game. Nimeona wengine wanasema maybe Arsenal itawin, Inter itawin. Okay, hii game itakuwa rahisi. Itakuwa rahisi.
Lakini my prediction ni hii game Inter watapiga Arsenal. Inter Milan wanaenda kuchukua hizi pointi tatu. Wanaenda kupiga Arsenal leo. Na mtaniambia si ati nasema ati nini nachukia Arsenal, hapana, sichukia Arsenal. Lakini nawaambia Inter inaenda kuwin game. Na Inter inaenda kushinda 2-1. Arsenal inaenda kufunga bao moja peke yake kwa hii game. Bao moja. Inter inaenda kufunga bao mbili. Mkidhania nawachocha ama nasema uongo, tukutane full time. Tukutane full time. Inter inaenda kuwin hii game. Inter ina win. Arsenal wanapoteza hii. Hata washa qualify kwa Champions League. So hata wakipoteza si big deal kwao. Lakini hii nao wanapoteza. Leo this time wanapoteza hii. Full time. Tukutane full time, guys.
Hakuna safari mi huwa na enjoy kama safari ya kufunga virago, kufunganya virago kwenda mpaka San Siro. Hey, call me Mrs. Martinez mwenyewe captain. Hey, leo nayo, leo lazima tuwashande. Leo lazima tuwashande. Hata kama Arsenal already washa qualify. Hate watch must continue. Hate watch must continue. Hey, Arsenal. Arsenal. Hii ni Inter Milan. Hii ni Inter Milan. Hii si Nottingham Forest. Hii si Nottingham Forest ati tuchukue draw. Sisi hatuchukuangi draw. Tuko na allergy ya draw. So far saizi tuko position 6. Na si nyinyi wote mnajua lazima tutawachapa. Twende position 2. Hey, itakaa mbaya. Hey, call me Mrs. Martinez mwenyewe. Hey, Arsenal. Itakaa mbaya leo usiku. Leo usiku itakaa mbaya. Na UCL night is back. Itakaa mbaya. Anyway, kukaza, kukaza, kukaza. Leo hakuna kukazua. Arsenal.
Jua venye Arsenal wana concede concede hivi, hatuwezi kosa kuwafunga bao mbili.
Yes. Fan sugu wa Inter Milan.
Kweli kweli, hapo hivi fan sugu wa Inter.
Yes, Champions League mko na Arsenal. What's your prediction?
Ah, hiyo si prediction, tuna win. We're gonna win.
You are gonna win.
Eh.
Who will score? How many goals?
Aha. Jua venye Arsenal wana concede concede hivi, hatuwezi kosa kuwafunga bao mbili.
Yes.
Yeah. Bao mbili.
Yeah. Mtungi.
Thuram lazima, si mtungi, ni wa deadly pia wanajua ku attack.
Yes.
Eh, kitu poa ni poa.
Yes.
But tuna win 2-1.
Yes.
Yeah.
Unajua Arsenal wako top of the table.
Ah, achana top. Wameishi kuwa top hata huko top hadi January na wabebagi.
Yes.
Yeah, top isishtue top, hatutambui top.
Yes.
Hata si by the way tuko top huko La Liga, huko Serie A.
Serie A.
Yeah.
Yes.
The Arsenal boys, we're on a bender. Thomas Frank is a silver member. The Arsenal boys, we're on a bender. Thomas Frank is a silver member.
هدف الثالث رويز، فراتيزي فراتيزي فراتيزي، رويز، فراتيزي فراتيزي فراتيزي.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore and forevermore. In Jesus' name.
Nani anakwambia ati yo tutapigwa na Inter Milan leo? Ati yo tumefocus na game ya Manchester United. Man U timu ya kufocus nayo jameni? Walkover. Man U na Chelsea hawana tofauti bwana. Hao ni mabibi zetu tuliwaoa. Haja yetu ni Inter Milan leo. Kwa jamaa to Manuel Akanji ameongea vibaya sana kuhusu Arsenal. Ati we are not the best team in Europe. At the best team in Europe ni Bayern Munich. Tunataka leo tuwafunze game wajue kwamba Arsenal ndio timu mbaya bwana. Ai hapana, maneno imeniuma roho. Hii game inafaa tuweke team B. Ndio tu prove kwamba we are the biggest team in Europe. Atuweke kina Gyökeres, atuweke kina Saliba hii game jamani. Hii ni game ndogo sana bwana. Haja yetu ni hao Manchester United bado wana kiburi ya kupiga Man City. Tunapatana nao hiyo siku hapo on Sunday, hapo Emirates Stadium. Hapo ni Fortress. Lakini leo Inter Milan. Ai bana, Nwaneri amekosa hiyo game, hajameenda Marseille. Ethan Nwaneri amekosa game yake hii ya angecheza. Anyway, tupige jamaa tuingie 21 points na tungoje finali. Hata tucheze quarter final, semi na round of 16 tucheze. Tungoje finali. Tupatane San Siro.
Woza woza guys. Leo siku nyingine Arsenal itakuwa ikicheza ama ikisafiri kuelekea kule Inter. So Arsenal itakuwa ikicheza na Inter Milan leo saa 5 nisipokosea. Na mimi nataka kuambia hivi. Sisi nataka kuambia, nataka kurudia hivi kwa sababu nishaongeanga. Arsenal msimu huu inabeba Premier League na UEFA. Hiyo whichever the case, Arsenal is winning Premier League and UEFA at the same time. Is either you like it or you don't like it. Nothing you're going to do about it. There's nothing you're going to do about this one. And Arsenal is unstoppable this season. So today, I don't know the results, how the results is going to be, but I predict Arsenal to win or draw.
Whichever the case, Arsenal is still winning UEFA Champions League for the very first time under Mikel Arteta and for the very first time for the club. And at the same time, Arsenal will be accompanied by Premier League trophy and others like bonus. So guys, expect Arsenal to win UEFA and Premier League. Here naonekana kama mjinga, mtu sijielewe, mtu wa Arsenal na mimi wa Man U, but langu ni kuwakumbusha tu kwamba guys, tujipange kuvumilia hili. Kama huwezi vumilia hili, kujiandae. Mimi ninawaandaa. Hakuna cha hawatabeba, hiyo haisaidii. Arsenal, acha niachane na nyinyi.
Manuel Akanji apimwe. Manuel Akanji defender wa Inter Milan achunguzwe na apimwe jamani, hapana bwana. Hey. Yaani Manuel Akanji anasema ati Bayern Munich is the best club in Europe. Hata yeye sema Inter Milan. Amesahau the best club in Europe sasa ni Arsenal. Kwani watu wanaonanga mpira wapi jameni? Ni sawa Manuel Akanji umesifia Bayern. Wacha leo kikurambe leo jioni ndio ujue kwamba Arsenal the best team in the whole in Europe. Sisi tuko namba 1 pale kwa Champions League. Inakuwaje tena useme Bayern na tulipiga Bayern bao 3? Bana Manuel Akanji today ndo utajua Manuel uliongea itakucost. Hata Real Madrid walisema tio remontada loading ikawaramba. Atletico Madrid wakaongea ikawaramba. So anytime una face Arsenal don't be talking. Bana Manuel Akanji leo ukiweka clean sheet. Ai bana uniite umbo jameni. Ai. Leo huyu Manuel Akanji ameongea vibaya na watapigwa leo mabao na Arsenal. Na hawezi kufunga bao moja kwa post ya Arsenal. Na hatuweki team B, hatuweki team A. Tunaweka team B ndio tuprove kwa sisi ndo the best team in Europe.
Mambo vipi wadau? Wacha tumalizane na Inter Milan kwanza, alafu mtuletee hiyo Manchester United weekend. Watajua kwamba sisi sio Manchester City. Unajua kwanza kwa Champions League Inter Milan hiyo hata itupei pressure sana kwa sababu sisi already tupo ndani ya round of 16. Hatuna wasiwasi. Sasa hiyo Manchester United weekend inafika. Hatupo mbali sana weekend. Na nitakuja kuambia vile tutawapiga, vile tutawakanyaga. Ngoja kwanza tumalizane na Inter.
Mtoto analilia nini? Mtoto analilia jeshi. Mwache ataona mwenyewe. Mwache ataona mwenyewe. Akitembelea sote kulia mulima tutapanda. Tembelea sote kulia mulima tutapanda.
Tuesday. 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 Tunarudi uwanjani.
Nankalagati, Costa.